Obama alitoka katika chama cha Democratic na Trump ametoka katika chama cha Republic. Sasa hivi juzi kati Trump alikuwa na mkutano na waandishi wa habari na swali moja aliulizwa kwamba Marekani ni nchi ambayo kubwa kiuchumi na imeendelea sana katika masuala ya sayansi na teknolojia, lakini sasa kwa nini ndiyo nchi ambayo inaongoza zaidi kwa vifo vinavyotokana na virusi vya corona? Donald Trump alijibu kwamba nendeni mkaulize China kwa sababu China ndio chanzo cha maradhi hayo. Waandishi wa habari waliendelea kung'ang'ania kuuliza maswali aina hiyo, ndipo Donald Trump aliondoka na kuacha mkutano ule, huku waandishi wa habari wakikutwa na butwa. Sasa kutokana vitisho na maneno makali baina ya Marekani na China, aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Obama amesema kwamba uongozi mbovu ndio chanzo cha mizozo siku zote, huku akiangaliwa kumpiga dongo Rais Donald Trump. Huo niyo maneno ambayo Obama aliweza kumwambia Trump, na tuingeligua kwamba moja kwa moja kwamba alikuwa anamwambia Trump maneno hayo. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kusubscribe, kulike na kucomment.